Hi, mi naitwa Victor the Traveler, msafiri fulani hivi kutoka Bongo. Originally nimezaliwa Musoma, Tanzania, lakini nimekulia Dodoma. Yaani muda wangu mwingi tokea nilipokuwa mdogo, tokea nilipokuwa na miaka kama 7, no, miaka 5 tulihamia Dodoma wakati wa miaka 5. My family tukatoka Musoma, babangu alipata kazi Dodoma. Kwa hiyo nimekulia Dodoma like most of my time.
I put the past in the past and go so future with the plan. Leave it all in God's hands.
I'm a church kid bwana. Kulia kanisani nini, so that's how I learned how to play music and stuff. Yeah, so mi ni Mennonite, I don't know kama wengi wanajua hiyo dhehebu. But yeah, so that's how nilivyoingia kwenye mziki kwa sababu ya kwenda kanisani na nini. Mi nafanya mziki na that's my main thing. I'm a music producer, lakini I do vitu vingine tofauti yani, videography, I dab in photography pia, na najaribu kutengeneza content. Nipo katika, unajua sasa hivi like in 2018 everybody's making content and stuff. So I try to push creatives na kupush yani content tofauti tofauti za entertainment. So Victor the Traveler ni mtu ambaye anafanya kazi za entertainment, yani in terms of music, concert creating, all that beautiful things. Eh? Kukulia Dodoma, like kilichonifanya mimi niingie kwenye muziki ni na rafiki yangu mmoja anaitwa Vincent, anapiga kinanda ajabu sana, sijawahi kuona mtu kama yule duniani eh. Shout out to Vincent. Wakati nakuwa marafiki zangu wengi walikuwa wanapiga mziki, kwa hiyo automatically yani nikienda nao sehemu nini, wanakuwa wengine wanapiga drums kanisani. Sasa mimi nilikuwa sipigi chombo chochote, nikasema da, sasa mimi lakini kila mtu nikienda niko nao nini, kwa hiyo lakini nilikuwa napenda sana kupiga gitaa. So nikaanza kujifunza, nikawa nachora, kuna mbao fulani hivi nilichukua nikachora mistari mwanangu, nikawa nikaa hivi na napitisha hivi mikono kujifunza zile fingering za gitaa. Uzi nitaka mpaka baadaye kabisa 2012 13 nahisi ndo mamangu akaninunulia gitaa. Nakumbuka nilikuwa napiga ile kitu yani usiku kucha, yani nikiamka yani napiga tu yani mpaka nikawa napokonywa yani sababu it's too much. Lakini that's how nikaanza kuingia kwenye muziki. Sema I always like nilikuwa nachezea computer nini, just to figure stuff out, kufanya ma programs manini. Kwa hiyo nika stumble upon seriously kabisa kuanza kufanya muziki, nipata FL Studio program moja hivi. Sasa nikawa nachezea mwe, nilikuwa sijui kutumia kabisa. Siwezi yani. Mpaka leo I still struggle with FL kwa sababu bado yani sikui master kivile. Kwa hiyo nikaingia sasa, nikachukua nikajifunza kupiga kinanda kidogo, nikajifunza na gitaa. Kwa sasa kwa sababu najua kutumia kompyuta, nikawa najaribu kuchukua hivi vitu ninavyorekodi na kwenye kompyuta, najaribu kuvichezea chezea kidogo, kutafuta yani kutengeneza kitu tofauti yani, kwa sababu ndio naweza kupiga hivi muziki wa kawaida, sema nilikuwa nataka nipate flavor fulani niongezee. So hivyo ndivyo kwenye muziki, kwa sababu tu ya kujaribu na kuexperiment, na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda yani, hata nilikuwa napenda kwenye kwaya nini, watu walikuwa wanaimba nini, I was really like into that. So na ni kitu ambacho unaweza kujiexpress. Unajua kwenye muziki unaweza unakupa chance fulani ya kusema kitu ambacho huwezi kusema labda kwa maneno au kwa vitu vingine. Kwa lakini kwa sababu nafanya instrumentation, nikawa kama hobby, kitu segue fulani ya kufanya, ya kuingia kufanya vitu. Victor the Traveler imetokana na watu wengi wanahisi kwa sababu unajua safari, upo kwenye journey na nini, lakini mimi naongelea katika engo nyingine. Kila kitu ninachofanya najifunza, na ukiwa unaenda sehemu, unataka kwenda sehemu, inabidi ujue unapoenda, na utajuaje? Ni kwa kuambiwa au kwa kujaribu na kufanya. Na kila kitu unachofanya ni continuous, kinaendelea, yani kila kitu kinaendelea. Kwa mimi na kuendelea ndo kukua, kuevolve, kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo Victor the Traveler ni kitu ambacho ni mwendelezo yani. Kwa kila kitu ninachofanya nataka kuendelea kujaribu kufanya, kuendelea kujua, kufanya zaidi. So kama sanaa ilivyo inabadilika kitu mara kwa all the time, mara kwa mara sanaa ina change. Kwa Victor ni kama the traveling part ni kubadilika, yani kujua, kujifunza na kujua yani. So that's why I call the traveler. Kwa sababu Victor ni mimi, alafu the journey ni kila kitu ninachofanya maisha ya kila siku, ndo Victor the Traveler. That's how I came up with the name. Ah man, Inspiration yangu ni changes, man. I feel like nikiwa na compose kitu kinacho inspire kinakuwa tofauti in terms of unapokuwa umeanza, saa nyingine unaweza kuwa ni feeling fulani au idea imekuja kichwani au nini, but like hiyo ndio inanipaga inspiration, lakini in the big picture ni ile kufanya kitu tofauti. Unajua, kwa mfano kama ukiwa unatengeneza muziki au ukiwa unatengeneza video au ukiwa unatengeneza kitu, dakika 2 zilizokuwepo akikuwepo yani, alafu sasa hivi umekipata, that feeling of like kuwa na kitu kipya, yani just kujaribu kutafuta kitu tofauti, that's what inspires me, yani just trying to do something different every time. In Tanzania, kusema kweli, it could be profitable, inaweza ikatusaidia ikawepo, lakini bado watu hatujui thamani na ile value, kwamba kusema kwamba kwa sababu thamani nyingi ya katika muziki ni ile tunaweka thamani ya ile wimbo ukishatoka, hatujui thamani ya production na nini. Kwa hiyo kuuza beat bado yani it's a challenge sana. Kwa hiyo hata kwa mimi kwa experience zangu, labda watu wengine wako tofauti, lakini mimi kwa experience yangu mara nyingi nikitaka kumwambia mtu bei ya beat inakuwa ngumu, kwa sababu ataweza kulipa kweli au nini, bora nifanye production nzima, yani kufanyia kila kitu to encompass pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado hakina ile thamani, na afu maproducer wengi hatuna platform yoyote ambapo mtu anaweza kusema kwamba nitakuchukua beat la fulani, beat ya nini. Kwa mtu yuko radhi kudownload beat YouTube au SoundCloud alipie, wengi hawalipii mara nyingi, wanachukua tu wanaweka, hawana ile kusema hamna thamani bado katika instrumentation, hatujaweka ile value. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa bado. And we need to do that. I feel like muda ni muda mwafaka sasa hivi, unajua 2018 sasa hivi, yani we need to have changes by now. Yeah, so yeah, watu wanabidi waelewe thamani ya muziki na thamani hii ni sio kuelewa, inabidi tuweke sisi wenyewe kama wasanii na watu wanafanya sanaa kuweka thamani katika vitu kama hivyo. Japokuwa ni kitu kidogo, lakini ukiwekea thamani ndio kitapata value hata kuendelea baadaye. Bado wako behind the curtains, yani maproducer wengi wako bado nyuma. Yani kitu kimoja ambacho watu I'm not saying, najua kwa sababu mimi ni producer naweza nikasema hivi, katika kutengeneza muziki ni collaboration, kila kitu mnafanya pamoja, lakini unajua kama msanii, wasanii wengi hawaelewi hili jambo. Wewe unakuwa pale umeimba tu, lakini inatofautiana na session nyingi, lakini kwa mara nyingi msanii anaingiza tu vocals na nini, producer anabidi afikirie nje ya ule wimbo, afikirie hapa nitaikaje hii, itakaa hivi, itafanya hivi na hivi. Kwa lakini mwisho wa siku wenyewe ndio wana shape ile sound. Hata ukifuata muziki baadaye, hata bongo hapa P-Funk Majani na nini, ulivyokuwa on the time muziki ulishapiwa kiasi katika aina fulani. Walipokuja wasanii maproducer fulani, muziki una sound inabadilika kutokana na maproducer, kwa sababu mwisho wa siku producers ndio wana create ile sound. Kwa hiyo thamani yao bado iko nyuma, yani hawana ile exposure ambayo inatakiwa ile, na hiyo inakuja kama hivyo nini, kujenga thamani bado hawana ile ya kuipa value, lakini bado wako nyuma nyuma. Mimi kitu kimoja ambacho napenda kufanya, sipendi kutengeneza, natengenezaga mabiti ambayo niko nayo, lakini nikiwa kwenye session nataka kuanza sifuri, yani tuanze na idea ambayo kuja na wimbo kichwani au melody, tuanzie kuanzia sifuri mpaka tunamaliza wimbo. I think that's where I work best. Nikiwa yani tunaanza from kuanzia sifuri kwenda mbele, na sina tag mimi, sijui oh na Victor on the track, sina tag. So nataka muziki wangu ukiusikia usijue ile sound kabisa, ujue huu ni hii sound ni ya Victor, ile sound ya production ya I'm the Next pale. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa katika tofauti kana katika muziki wangu. Najaribu sana kuexperiment na vyombo vya live guitar hasa na piano, but also na tweak na sound fulani ukisikia ni very harmonious, imejaa. Kwa hiyo ndo najaribu hata katika mixing yangu ukisikia ni muziki ambao umejaa, unazunguka kichwa chako chote. Ndio, yeah, that's the distinction. Kwa mimi najua kuna watu wengi wanaonaga tofauti, wanasema mtu anatumia, ukitumia tu kwenye kompyuta au utengeneze muziki wa ukweli, lakini inategemea na ulipo. Kwa sisi huko hapo Tanzania hatuna access kubwa sana, yaani studio kubwa ni moja labda Wanene pale unaweza uka track drums live, unaona. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa mtu kusema nitumie tu yani live instrumentation mwanzo mpaka mwisho, japokuwa watu wa gospel wanafanya mara nyingi sana na studio ndogo, lakini katika miziki yetu ya mfano kama ya vijana sisi ambao sio ya vijana, muziki tofauti, kutaka ku experiment, unataka bana niweke 808, huwezi kupiga 808 live, unajua inabidi utumie nanili. Na muziki wa digital unakurahisishia kitu ambacho ungefanya live, sio kitu kibaya. Kwa hiyo ni muziki ambao ni like technology inarahisisha mambo, kwa sababu ile kiki ambayo utapewa kwenye ambayo iko tayari pale kwenye labda FL au Logic ni ile kiki ambayo ilipigwa live, sema washikaji wamesha EQ nini wamekuwekea pale ili wewe uipachike tu pale uipige vizuri. Sema sasa usitumie loops man, watu wanatumia ma loop, don't loop man, piga kile kitu usikilize, tweak it up man. Mimi natumia Logic, like that's like my workstation. Sababu ni kwa sababu kompyuta yangu ya kwanza ambayo nilipata baada ya kupata kompyuta ya Mac, nilipokuwa like nilikuja na GarageBand. Nikaanza kutumia GarageBand afu ndo nika GarageBand ni kama Logic, sema kama ndogo yake, version ndogo, ndo nikahamia Logic. Nice. Kwa sababu mimi napiga muziki live, kwa hiyo inanirahisishia, kila kitu kiko pale. Nachukua tu chombo hiki nakiweka hapa, hiki nakiweka hapa. Alafu ina access ya vitu vingi. Na ndio kanifanya ikanidraw ile. Na man, FL ilinishinda bwana. Nilijaribu sana. Ikanishinda, ndio maana nikahamia do ya Logic. But yeah, natumia, I'm trying to use Ableton siku hizi. Najaribu Ableton kidogo na maybe eventually I'll go to Pro Tools, lakini kwa sasa hivi Logic is, yani naona nikiwa kwenye Logic pale tena kwenye kompyuta yangu, yani kila kitu kiko machoni pangu, naweza nikachukua kitu chochote muda wote. Naona kama walivyo design ni kwamba kila kitu kiko kwenye macho yako, yani wewe unachotaka kufanya tu ni kuangalia pale, right click hapo ni, but everything is literally in your face. Yeah. Hamna kuzunguka sana. Upande wa production, kuwa original. That's a loophole. Watu wengi katika production tuna sound, kila mtu ana sound yake. Na ndio kitu afu maproducer wengi nahisi kwa hawajui hilo kwamba kila mtu ana touch yake. Yaani hata mimi nikienda sehemu nyingine, nikipiga sehemu utajua tu kabisa hii ni fulani. Tunachokosea ni kwamba tunataka kuiga vibe nyingine. Tunajaribu kufanya muziki ambao kama umesikia ile pale kiki fulani, piga melody kama zile, unaona. Ile pale ukifanya vile una blend, man. Huwezi kusound kama Metro Boomin. Metro Boomin huwezi kusound kama sijui nani, Goncha, huwezi kusound kama Lufa, huwezi kusound kama Lufa. Lufa atabaki kuwa Lufa. Kwa hiyo unachokifanya kama unapenda vibe ya Lufa, isikilize, ifanye iwe ya kwako. Usijaribu kumuiga au kufanya kama vile. Hiyo ndio loophole yani. Ukitaka kusucceed, tafuta kuwa original, tafuta sound yako mwenyewe. Alafu sasa chukua influence sehemu nyingine. Ukiiga yani unabaki utakosa originality. Katika this music game, man, I don't want to sound too confident, man, but like I got the keys, man. When ukitaka kujua yani, kwa sababu times are changing. Me, I believe I'm blessed. Nimekuja Tanzania, nimekuja Dar es Salaam katika wakati, mimi nimekulia Dodoma, nimekuja Dar es Salaam kwa wakati mwafaka sana. Na watu niliokutana nao na vitu ninavyofanya vimenipa yani kuona kwamba yo, there's so much potential, kuna talent kibao sana hapa Bongo. Na mimi what I bring to the table is that I have the vision and I've seen how we can calculate ambao jinsi tutakavyo kukuza mziki wetu na nili uwe katika standard fulani. Kwa hiyo kinachoniweka tofauti ni kwamba I see things from a different perspective. Yani. Sioni tu kama producer, naona kama vile of a photographer and nili, kwa hiyo I can see from a different perspective. And I think that's what kind of like makes me stand out katika vitu vingine. Kuna project tumefanya pale studio kwetu inaitwa Black Excellence, ambayo ni feature wasanii tofauti tofauti. That was like so far ambayo imetoka. That's what I like that project kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya kile kitu na kukusanya na watu wengi tofauti. Kwa hiyo ilikuwa experience nzuri sana. Lakini kuna project moja nimefanya, it's hard to choose just one. Kuna moja nimefanya na Trunesh, dada moja anaitwa Trunesh, amazing singer. I'm really excited kwa watu kuisikia, bado haijatoka, lakini be sure to follow Trunesh on whatever social media, itakuwa balaa sana hiyo. Na kuna project yangu mwenyewe ambayo nafanya muziki pia, nimefanya na mtoto wa B-Rex. Ni producer mwenzangu, tumecollaborate, inaitwa Birds Not Ready. It's like Probably one of my best works so far, and yeah, itakuwa noma sana. Yeah, I'm excited. Kiukweli kwa sababu mimi kuna nimezisoma zile sheria na nini na zina make sense ukiziangalia, ni sheria ambazo tunatakiwa kuwepo nazo, lakini kitu kimoja ambacho sisi tunakosa katika vitu vingi, sheria nyingi hazina uasilia, hazina yani kivipi, yani huwezi kuniambia mimi kama naanza nikupe milioni 5 wakati sina hata hiyo milioni 5, biashara yangu haijafikisha milioni 5. Kwa hiyo sheria zinaweza zikawepo, yaani sheria sio shida, ni kwamba uangalie hii sheria yangu inasaidia mtu anayetaka kuja au inamharibia. Sheria zetu zinazuia mtu akafanya anataka kuanza kufanya kijambo, inazuia ile moyo na creativity. Mtu anaweza kuwa ana mawazo mazuri, ana idea nzuri, ana kipaji kizuri na ni mpiga kazi. Unajua kama usio mpiga kazi, hata kama una talent vipi, without hard work is nothing. Lakini sasa unakuta ile hardship inakuja pale juu, sheria inakuzuia yenyewe. Kwa hiyo japokuwa kuna hizi changamoto zingine bado, na bado sheria pia inakuzuia. Kwa hiyo na feel sheria zetu ziwe zina uasilia kumwangalia Mtanzania wa kawaida. Je, hii sheria inayomwekea huyu jamaa hapa sasa hivi itamwencourage kwa sababu sheria inatakiwa ikusaidie kufikia sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio maana zipo yani kumiliki hati miliki na nini. Lakini sisi Tanzania za kwetu zinaturudisha nyuma badala ya kusogeza mbele, kwamba zitamsaidia mtu ambaye tayari yuko mbele, tayari ameshafika, lakini mtu anayeanza zinamrudisha nyuma. So I feel like tunabidi tubadilishe hilo jambo yani, na I don't know nani yuko in charge, lakini wanini wanabidi warudi waangalie, je, hii sheria tulioiweka kusema kwa sababu mimi nipo katika inani affect mimi na inanirudisha nyuma kwa mimi kama mimi, sababu nataka kufanya kitu fulani, nasema da, siwezi kukiweka kwa sababu sina uwezo wa kukiweka. Kwa hiyo I feel like Tanzania inabidi turudie hiyo sheria bwana, tu revise bwana, support, kwa sababu vitu vizuri vinakuja kutoka, haviko mbele, vinakuja kutoka chini. Yani watu wanaokuja, people are coming up, wale ndio unatakiwa wa support, wape motivation, sababu wao ndio wataleta mabadiliko, ndio yani wanajifunza kutoka na watu ambao wako tayari wanafanya. Sasa kama unazuia hao, like unaua ile sanaa yote. Yeah. Unajua sanaa ni sanaa, kujiexpress. Unajua mimi nimefanya sanaa ili niji express. Sasa kuna vitu vingi, kuna singaje watu waseme matusi kwenye muziki. Kuna matusi fulani kabisa haya, kwa sababu kwenye redio kuna watoto wanasikiliza na wanakuwa, mtoto unajua akili yake bado haijashape, kwa hiyo kile kinachosikiliza kitananili kitaafektiwa. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo, kuna censorship zingine ambazo hazina msingi, ambao kama hiyo, kwa sababu vitu hivi tunavisikia mtaani tayari. Kwa hiyo hata ukinizuia mimi kwenye radio kupiga, kuna internet, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna nini, wataviona bado. Kwa hiyo weka kwenye vile vitu ambavyo ni vya msingi, censorship iwepo katika vitu ambavyo vinajua vinafikia mass media, kwamba hii hapa watu milioni ngapi wataenda kuisikia, au redioni itakuwa inapigwa. Sawa, hiyo mwenyewe naelewa, hata mwenyewe ningekuwa nafanya kazi redioni nitasema ya hii hapa ifungie kwa sababu inaita ujumbe ambazo sio sahihi. Lakini isiyo kwa sababu mtu tu amejisikia leo bana hili neno silitaki. Hiyo kwa muhimu, kwa niwe ni sanaa, ni censorship ambayo ina make sense na ina uasilia kwamba hii kweli hili ni jambo ambalo linazuiliwa. Na kuna maneno mengine hata nikizuia hapa huyu utalisikia bado, so why you blocking it? Kwa sababu nitaisikia tu. So yeah, iwe tu. Music, okay, kwa mimi personally siiti kama change kwa sababu na jinsi anavyofanya nanilia. Kwa mfano kama kwa jinsi mimi ukija kuniambia kazi yako nataka iwe hivi, mimi nitakwambia okay, mimi nafanya kazi yangu hivi. Kwa hiyo tunakutanaje katikati? Kwa sababu kama sipendi sound yako siwezi kufanya, yani nitakuharibia kazi. So instead of me kuharibia kazi, na kwa sababu hamna sound mbaya, tunakutanaje katikati? Tutengeneze kitu kizuri, kwa sababu muziki ni sound, sound is always ever evolving. Hamna sound ambayo hii ndio yenyewe, hamna nyingine tena. Kwa hiyo mara nyingi waga najaribu tu kutafuta balance katikati. Kama tutashindwa kutafuta balance katikati, itakuwa na nini, bora tusifanye kabisa yani. Bwana wangu mimi namkubali sana Juma Nature. Juma Nature mtu mbaya sana, nikipata si ulitaka chai chai.
Wewe unalalamika unaungua. So itaka nobody done that. Hamna mtu anayefanyaga sawa. Sikiza muziki wa bongo, hamna mtu anatumia yani sio maneno, akatumia ishara yani kufanya vitu kama vile yani vinafanya vinaongeza source kwenye muziki. Yani alikuwa akifanya muziki wake alikuwa anasikiliza vitu fulani vya pembeni, yeye na Ferooz na Dully Sykes, yani sauti zao zikija unazisikia tu, yani unaelewa. Na sisi muziki sasa hivi umepungulia, yani watu wana sound the same, yani kila mtu yani ukisikiliza ni kitu kile kile yani. Kwa mimi kwa sababu nilikulia nilikuwa namsikiza sana Juma Nature na TMK nini, unajua kipindi kile Mapanga Shasha, unajua. Kwa hiyo Juma Nature namkubali sana katika mtu ambao ningepata nafasi ya kupiga nao kazi ingekuwa Juma Nature. Kwa mimi kwa upande wangu personally. Yeah. I feel like mimi asijui industry bongo inavyo move, lakini kwa kuwa ndani yake naona kama hatuna industry, tuna system fulani yani kwamba wewe ukitaka kitu fulani inabidi upitie huku, upitie huyu, huyu na huyu na huyu ili ndio uchomoe. So I feel like hiyo inabidi ibadilike kwa sababu japokuwa kwa wao labda inafanya kazi na katika system yetu ndio inavyotakiwa kuenda, lakini mimi kama producer nakutana na watu kibao, wasanii ambao wanafanya vitu tofauti na wana kiwango kikubwa sana kushinda hata kiwango ambacho kiko redioni sasa hivi, lakini hawana nafasi kwa sababu kisa hawamjui fulani, hawawezi kupitisha kwa huyu na huyu na huyu na huyu. Na ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi sana, hata kama akisemwi moja kwa moja kwamba inabidi umjue fulani hivi na hivi na hivi, kipo tu yani kipoge, yani unakihisi yani hata jinsi watavyokupa connection na nini inaenda vile. Kwa I feel like hiyo inabidi ibadilike, yani inabidi sijui sasa jinsi ya kubadilisha kwa sasa hivi, lakini inabidi just watafute, watoke nje, toka nje ile kuna system fulani ipo ndani yake, tutoke tuangalie, tupime, hey, kuna vitu gani vinaendelea huko pembeni. Unaweza kukutana na vitu ambavyo vikabadilisha system nzima na industry yetu ikakua zaidi, sababu tu yani tumejaribu kuwapa sikizo na kuwapa yani nafasi watu wengine waingie kwenye game, wajaribu kuongeza input nyingine tofauti, sababu tulikuwa na input ile tokea zamani, kwani haitaumiza chochote, haitabadilisha unachokifanya, itaongeza tu yani kidogo tu vitu tofauti tofauti na tukakuza sanaa yetu yani kwa ujumla. Umuhimu upo like in everything, lakini sio WhatsApp groups. Yani mimi kile ambacho sipendi yani kusema kweli yani ni ma group ya WhatsApp, kwa sababu hayafanyi chochote, tunabaki tuna text mule, oh sasa mwanangu tuna movement, tuna union, alafu tuko tu WhatsApp. Kwa hiyo yani kind of like defeats the whole purpose ya kuwa na union. Kama unataka kufanya kitu kama hicho, inabidi tukae tufanye tunakifanyaje kiuhalisia, na mwisho siku ni kupata faida katika jambo tunalofanya. So unapataje faida kama tuko tu kwenye simu tuna textiana tu? Umeona? Tufanye kama tunataka kutengeneza union, tunatoka tunasema oh, union yetu tuna mikakati misingi kwamba itakuwa inafanya hiki na hiki na hiki, hiki ndio tunataka tu achieve hivi na hivi, tukutane. Na kama tunakutana kama in person kama hivi, yani tunakutana hiki kiuhalisia, tunafanya nini, tuna push nini, tu set standard, kwa sababu mimi na uhakika kwamba producer wote wakikaa pamoja wakatengeneza value bwana, kiwango cha chini cha kurekodi mziki ni hiki hapa, kiwango cha chini cha beat ni hiki hapa, ambacho kina make sense kwamba na huyu fulani amefanya kazi na watu na hivi na hivi, ana resume fulani, kwa bei yake inakuwa hivi, huyu anafanya mziki na hivi na hivi, quality yake iko hivi, bei yake iko hapo. Kwa hiyo hata msanii akija mwenyewe anakuwa anajua ile, na hiyo inakuja inajenga, ndio kujenga thamani ya sanaa, sio mziki peke yake, vitu vingi tu yani. Tukifanya hivyo tukajenga standard fulani, itasaidia hata mtu anayekuja, mtoto anayejifunza sasa hivi kutengeneza beat, baadaye anataka kuwa producer, naye atapata ile idea ya atakuwa anajua kwamba hey, kumbe nikiwa producer nikitengeneza beat fulani hivi na hivi nitauza kiasi hiki. Kwa hiyo inakuwa hata ina encourage mtu kuingia katika sanaa, na wazazi wetu wataona kwamba sio uhuni pia, tutaona kwamba wanafanya kitu cha uhakika, umeona, kwa sababu bado muziki watu wanasema ni uhuni mpaka leo. Imagine niggas making billions bro, sio uhuni tena. Yeah. I'm heavy forward but backwards I'm not. A stone? Hold damn. I'm heavy forward but backwards I'm not. Da, mwanangu maswali yako magumu. I'm heavy forward. I don't know. Ah, damn. Ah, that flew over my No sana. Ah, ndio nitaitumia hiyo sasa asubuhi. Ah. Is it time or goodbye?
No.
Not time. It's time.
No, it's not.
It's not time. I have a hand. Is it grandfather clock? Ah,
Hands but no arms.
damn. It's a clock is in my face. I think you're a sponge. Yeah, it's a sponge, 'cause yeah. You have a letter E in you.
Yeah.
You start with an E and end with an E. L, F, A. And you have an E in you. You're you. Me?
Now I'm asking you.
Okay. Ah, damn. You start with an E and end with an E.
End with an E, and I have a letter E in me.
It's not a word, is it?
It's a word.
It's a word that starts with an E and ends with an E. Extravaganza? Is it? No, that doesn't with an E. Oh, I can't think of any words.
Envelope.
Ah, envelope, yeah. I was trying to think of another word.
Okay.
If you have me, but if you share me, you don't have me.
You want to share me.
You're a secret. Yeah.
Right.
Is it yourself? If you try to catch me, the faster you run, the harder it is to catch you. I want to say the wind. You can't catch the wind. The faster you run, the faster the wind blows. So it's wind. Is it something concrete? Yeah. If you try to catch, the faster you run, I'm gonna, hey, nakosa haya maswali yote. Only got two right. I don't know, man.
It's a breath.
It's a breath. Ah. I say wind though. Nikasema wind, so it's air.
It's a breath, man. You can't catch it, man.
You can't wind breath, bro.
Yeah.
Ah, this questions.
Okay.
All this love I give to you. All this love I give to you.
So tulifanya project, tuna feature wasanii kibao katika project zetu. So tulifanya project moja inaitwa Black Excellence, ambayo tunaita Black Excellence. So the whole idea ilikuwa ni kuongelea jinsi ya kuwa msanii katika Tanzania. Sasa hutaki kuwa na album mzima watu wanalalamika, oh, maisha magumu nini na nini na nini. Kwa hiyo nikajaribu kutengeneza kitu kama story, kutengeneza story kama kukiwa unasikiza hii nyimbo, ile album ni kama mtu anamwongelea msichana yuko kwenye mapenzi, anataka mwisho wa siku unajua katika mapenzi generic kwamba unakutana na mtu, mnapendana, mnapitia vitu, alafu mwisho wa siku mpaka mnafunga ndoa unakufa. So it's life. So Black Excellence kwamba black kwamba sisi ni wa Tanzania, ni wa Afrika, watu weusi, na excellence ku excel kuwa katika kufika kiwango chochote cha juu. Challenge kubwa tulikuwa tunapitia ni kwa sababu nilikuwa nashirikisha watu wengi, kumtu kuja studio on time na ile just the timing ile. Lakini it was also kitu kizuri pia kwa sababu saa nyingine mtu ambaye alikuwa unamsubiria aje hajafika, mtu mwingine anakuja, mnatengeneza kitu kingine tofauti ambacho ulikuwa ukitarajia, afu unashangaa kina, yani it's like better kushinda kile ambacho ulikuwa unategemea. Kwa ile process na kuifunga ile story mtu akisikiliza ikae it makes sense, ilikuwa ni kitu kikubwa, ilikuwa ndio challenge kubwa. So that na ni ilikuwa experience nzuri kwa sababu unakutana na mtu kama, kwa sababu kuna mtu anafanya mashairi kama Zura, mtu kama Pepita yuko mwishoni kwenye kama ukipata nafasi ya kusikiliza ile combination. Kuna vitu vingine saa nyingine simwambii mtu kuhusu topic, lakini anavyokuja kuimba ile topic inaunganika na wimbo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa part of the process ambayo ilikuwa, it was a beautiful thing kwa sababu kila mtu alikuja na idea zake. Unakuta mtu anamwambia okay, kwa sababu ninavyopenda kufanya nakwambia topic na kitu ambacho nataka kufanya, afu nakuachia uhuru na wewe ulete mawazo yako na nini na idea zako. Kwa hiyo ile collaboration na watu tofauti tofauti ilikuwa to me was like the best thing ever. Kwa sababu kila mtu mwingine anakuja unakuwa na idea. Unajua sisi watu wengi unajua unasahau kitu kimoja. Mawazo yanaweza kuwa mabaya lakini yanaweza kuwa mazuri, lakini ni wewe sasa kuamua sasa unachukuaje hayo mawazo. Unaweza kuwa nilianza kabisa project tofauti, Akaja Loski huko au mtu mwingine, hey, hapa fanya hivi na hivi, jaribisha hiki kitu. Alafu unajaribu unashangaa kinatoka vizuri zaidi kwa sababu amekuja na perspective tofauti na ilivyokuwa nayo. Kwa hiyo ile experience ya kufanya watu na watu tofauti tofauti, I think to me ndo it really made the project ika stand out zaidi. Na tulipokuwa tunaanza, man, tulikuwa hatuna hata plugins za kutosha kwenye computer. Kwa hiyo ukisikiza zile drums zile kitu vyote ni stock yani za Logic yani. Kwa hamna external plugins nyingine, ni vitu vya mule mule. Kwa hiyo hata ile kufuata ile sound na nini ilikuwa challenge nzuri sana. Na kutana na jamaa mmoja anaitwa Najim. Turekodi kuna ngoma inaitwa Ndani huko mule. Beautiful song. Mamangu mwenyewe hapendi muziki yangu lakini ngoma anaipenda. Lakini tulirekodi ile nyimbo imeisha kabisa, umeme ukakatika. Project ikapotea yote. Tukaja mara ya pili tukafika katikati ikapotea tena. Kwa hiyo ikabidi turudie tena, ndio sasa hivi unaoisikiza ni safari kama ya tatu. Umeona? So but lakini the whole ile experience, unatengeneza kitu unafika mwisho wote mnaangalia sema hey, hii ndio yenyewe, afu kinapotea chote ile da. Inabidi uanze mwanzo tena. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kupoteza mafaili kadhaa mule. So that was the whole experience ya kutengeneza hii project. Na sisi tunapenda kutengeneza, watu wengi unajua watu wengi wanatengeneza album nzima, watu wanatengeneza single mara nyingi sana, ndio muziki wetu ulivyo. Lakini tunajaribu kutengeneza project nzima ambayo ukitoa peke yake inasimama, nyimbo hizo ukitoa moja moja, lakini ukiweka pamoja ina make sense yani sio kwamba tulichukua tu nyimbo tukaziweka weka. Yani inatengeneza story, kwa sababu nyimbo ya kwanza naongea kukutana na mtu mara ya kwanza ba. Nyimbo ya pili ni wewe sasa, unampenda sasa, unajua ile feelings za mwanzo yani, oh, wewe ndio mwenyewe. Ya pili sasa unataka kujua vipi sasa mambo yanaendaje. Alafu nyimbo ya tatu Unexpected naongea kuhusu maisha ya kwa Dar es Salaam. Kwa yani tu Dar es Salaam na mazingira. Alafu unapoendelea sasa unaweza kuingia katika mapenzi, lakini unaposikia neno msichana au hii au mtu anatamka kwenye ile album, sio mtu, tunaongelea muziki. Na hilo jambo moja ambalo watu wengi nahisi hatukulitangaza wakati tunatoa ile project. Kila every time you hear a girl mentioned on that project, tunaongelea muziki, sio mtu. Tunaongelea muziki, tumeupersonify kama angekuwa mtu ungemwambiaje? Umeona? Ndio ile process yote. Yeah. I mean, I think kind of kila kazi unaofanya unataka kuiuza mwisho wa siku, it's not really necessarily, japokuwa katika kutengeneza tulikuwa hatutengenezi kwa ajili ya kuuza kwamba hii itakuwa commercial. Tulikuwa tunatengeneza muziki. Kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza nyimbo na sifikiri kwamba naye ataipenda nini. Je, mimi naipenda hii ni kazi nzuri. Hiko ndio kitu cha kwanza cha muhimu. Unatengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tutengeneze tu yani muziki ambao tunaupenda na just vibes yani. Do we love what we're making at the time? Does it resonate to what we're trying to do? Yeah, tunapenda. Afu kama wewe utaipenda, utataka ku appreciate na utanunua. Sasa hiyo inakuja baada ya kutengeneza katika promo zetu na jinsi tutavyokuuzia wewe, ndio hiyo inavyofuatia. Lakini yeah, lakini kila kazi unafanya nihisi ni commercial katika extent fulani. Yeah. Kwa sababu imeniunganisha na watu wengi sana ambao mnafanya nao kazi sasa hivi. So I think na just ile experience tu ya kutengeneza project, kwa sababu utengeneza ndani ya kama muda mfupi sana, na zile challenges za kufanya na watu, just meeting these people, kukutana na wale watu yani, na kufanya nao kazi, kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, unajua jinsi anavyofanya kazi, jinsi anavyopenda mziki, jinsi ndio kafanya yani nimegundua kuna talent nyingi sana ambazo nilikuwa sijui hapa nanilia. Kuna watu wengi kama mimi wanafanya hii kitu. Kuna watu yani wengi sana, na asilimia kubwa ya watu hao nimejua nao wakati nafanya ile project. Kwa to me that's more important, yani ni kitu ambacho kilinisaidia sana wakati, na sababu ndo nilikuwa nimehamia Dar na kama miezi 6 ndo nikaanza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo ni ile experience ya kukutana na watu, kujifunza culture na nini, kujua na watu wengine wanafanya hii kitu ninachofanya mimi pia, na ikanipa hata encouragement kwamba hey, hii kitu kinawezekana kufanyika, unaona. It's not, yeah, kwa sababu ni project ya kwanza, kwa hiyo ina ile bado ile value kwamba yo, this is kitu cha kwanza tulichofanya ile, umeona. Kwa hiyo itabaki kuwepo kwa kitu cha kwanza tulichofanya. Yeah, so ngoma naipenda, lakini kuna I wanna choose, sitaki kusema ndani kwa sababu nishaipa promo. Kuna nyimbo moja nimefanya na Roda inaitwa Ni Wewe, na Roda ana sauti fulani ni ambayo just ukisikiza ni soothing, inakutuliza.
Na hatuna wasanii wa kike wengi zaidi ambao wapo, lakini hawana ile sauti yani powerful ambayo ukisikiza mwenyewe unasema huyu mtu yani inakutuliza, inakupa ile soothing effect. Kwa hiyo naipenda sana ile nyimbo. Alafu ina layers nyingi sana ukisikiliza ina nini. Kwa hiyo that's my favorite song so far on the project.
Ni wewe tu, ni wewe tu. Ni wewe tu, ni wewe tu. I'm tracing all the parts of you. I'm trying to find myself in you. I'm trying to